Mwajiri wako amekukosea. Mm? Unasema upelekwe kwa ofisi. Na ukirudishwa kwa ofisi, unafika huko watu wa ofisi wanakuongelesha tu story tutamu tutamu, wanakuconvince na unakubali kurudi kwa the same house. Kwa nini ukubali kurudi? Kwa nini ukubali kurudi kwa nyumba yenye maybe salary yako imechelewa, kwa nyumba umepigwa, kwa nyumba umerepiwa, kwa nyumba upewi amani, kwa nyumba unapewa unaoverworkiwa, unaoverwork sana? Kwa nini ukakubali kurudi? Nani amekwambia Mwarabu atabadilika juu eti ameongeleshwa kwa ofisi? Nani amekwambia ukirudi kwa hiyo nyumba mambo yatakuwa mazuri? Nani amekwambia? So guys, the mistake some people make, eh? Unakosewa na boss wako, maybe unadhulumiwa kwa ile nyumba ulikuwa, mambo na rape cases, maybe kukosa kulipwa, kunyimwa food, kupigwa, like mateso mingi mingi unapitishwa kwa ile nyumba, upewi time ya kupumzika, kulala ni shida, kukula ni shida, everything ni shida kwa hiyo nyumba. You complain na ofisi inakusikiza, inakukujia, ama mwajiri wako anapigiwa simu na ofisi, anaambiwa kupelekwa ofisi. Na ukifika kwa ofisi, mwajiri wako, you guys mnasemanga hakunanga corruption. Ile corruption iko kwa hizi maofisi za huku ni kubwa sana. Pesa ndo huongea. Boss wako anafika kwa ofisi, anawapea kitu kidogo, wanakuongelesha kidogo, unakubali kurudi kwa hiyo nyumba. Wanamuongelesha juu ukienda kwa ofisi guys, hawa watu wanasikizanga side ya boss, manake boss ndiye analeta pesa. Wewe washakuza, wewe hauna faida. Faida ni boss juu anapeana pesa. Ukiongeleshwa kidogo hivi unakubali kurudi. Nani amekwambia juu ameongeleshwa kwa ofisi ati atarudi akutreat vizuri ama mambo yatakuwa mazuri? So guys, sikizeni. If umekosana na mwajiri wako, ukapelekwa kwa ile ofisi, ukifika kwa ofisi whether mtaongeleshwa, mtafanyiwa whatever, anything, usikubali kurudi kwa the same house. Once umekosewa, wacha ibaki hivyo. Kitu ya kwanza, the more unarudishwa kwa ofisi, boss anataka kuprove kwa ofisi that we ni mtu mbaya. So boss atakuzoea. Akikupeleka kwa ofisi, ukubali kurudi na yeye, atakuwa anakupeleka kila wakati kwa ofisi, kila wakati kwa ofisi. Hata wakati hakuna makosa, atakuwa anakupeleka kwa ofisi. Juu anataka kukuharibia jina kwa hiyo ofisi. Ile siku utakuwa kwa shida kabisa, ana prepare ofisi ijue wewe ni mbaya. So ile siku atakuingiza kwa shida kubwa kabisa, hakuna ofisi itakuja kukutetea. Manake wanajua wewe ndio uko na makosa. You make mistakes every time. So guys, ukienda kwa ofisi, katalia kwa ofisi. In case umejipata kwa ofisi, hata kama ni makosa ngani imefanya upelekwe kwa hiyo ofisi, usikubali kureconcile na yeye. Waachana na yeye aende atafute mwingine, wewe pelekwa kwa nyumba ingine. Waonyeshe unataka kazi kwa ofisi, but unataka kazi kwa nyumba tofauti, si nyumba yenye already umefanyiwa madharau. Hakuna kitu itabadilika. Ukirudi kwa hiyo nyumba ndo unasikianga mtu aliekewa dawa, sumu, mtu alipigwa, mtu alikuja hata akaripiwa, ama akauliwa, ama akatupwa, ama boss akakuja akakuuza kwa nyumba ingine. Vitu mingi mingi zinatokeanga after umerudi kwa ofisi na umepea huyo boss chance ya kurudi na wewe kwa the same house. So tafadhali, ukienda kwa ofisi kama umekosewa, endanga ukiendanga. Don't ever turn back. Don't look back. Endanga ukiendanga. Ukifika kwa ofisi waonyeshe nataka kazi, but nataka kazi kwa nyumba tofauti. Jaribu kuonyesha ofisi that huyo mwajiri wako ndio shida. Huyo Waiguru ama nani ni yeye shida, si wewe. The moment umekubali kurudi kwa the same house, wanajuanga wewe ndio shida. Wanajuanga wewe ndio shida cause there is no way utakosewa mahali na ukubali kurudi hapo. Yeah. So ukiagree kurudi kwa hiyo nyumba, wanajuanga wewe ndio shida. So guys, if umekosewa, don't go back. Don't go back. Wacha apewe mtu mwingine, uende kwa nyumba ingine. At least ile heshima idumu, na ofisi wajaribu kuona that uko na focus ya kazi na unataka kazi na uko na bidii. Okay? Because the more unarudirudi kwa ofisi wanajuanga, ah, huyu mtu ni yeye mbaya, ni yeye mbaya, huyu hata hataki kazi. Na maybe unakosewa wewe mwenyewe hata huna makosa. Na since boss akirudi kwa ofisi anachota kitu kidogo, anachota kitu kidogo, makosa zote zitabaki juu yako. So avoid that. And the only way to avoid that ni kwenda kwa nyumba ingine. Mwenye amekupeleka kwa ofisi, wacha apewe mtu mwingine. The more anapeleka wasichana tofauti tofauti kwa ofisi, the more ofisi itaona shida ni yeye. Wewe pelekwa nyumba ingine, wacha yeye apewe mtu mwingine, si ndio?
Avoid mambo mingi mingi. Hata guys, naambianga watu, if uliamua kukemboi, usiwahi kemboi na urudi kwa contract. If umedesign once a kemboi, always a morife. Waendelea tu kumorife ukiendanga mbele, because the moment utaamua kurudi kwa contract, you never know chenye unaweza fanyiwa. Maybe wale watu walikuwa na machungu na wewe already washa report umekemboi. So boss ukitoroka, anaenda kwa polisi, ana report that ushatoroka, hauko kwa mikono yake, anakunawa mikono. So the moment unataka kurudi kwa ule boss, anaweza kubali urudi ya, lakini akikuulia kwa hiyo nyumba yake, nobody will know, cause already yeye pale kwa serikali hauko kwa mikono yake, hashakunawa kabisa. So anaweza kufanyia anything and hauta complain anywhere. So ukikemboi, enda ukiendanga. Ukisha kemboi, usiwahi fikiria kurudi kwa ofisi ama kurudi. Kwanza kwa ofisi wanagonganga mtu, wanakuvunja vunja na wanakufungia huko ndani. Unaweza fungiwa for like 6 months, already umevunjwa vunjwa miguu sijui wapi. So if umekemboi, enda ukiendanga, enda ukiendanga, usiende kwa ofisi tena na usirudi kwa contract tena. Ukisikia umechoka na life ya huko nje, jirushe deportation, angushwa Kenya, life iendelee, si ndio guys? Thank you so much for watching. Bye.